Mapya yanazidi kuibuka ndani ya klabu ya Yanga kufuatia vuguvugu ambalo linaendelea juu ya kocha Romain Folz ambaye inaonekana kama ana maisha marefu kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Yanga kufuatia mwenendo mzima wa kikosi chao hiko cha klabu ya Yanga. Sasa mimi niko hapa kuweza kukwambia yale yote yanayoendelea sasa hivi ndani ya klabu ya Yanga, na tayari mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe tayari huko maji na mafuta vimekwisha anza kujitenga. Tayari klabu ya Yanga ameshafanya maamuzi magumu juu ya mustakabali mzima wa timu yao. Hawataki swala la mchekea mchekea ndani ya msimu huu hapa. Wamezamiria kuhakikisha wanafanya vyema katika michuano mbalimbali kuanzia michuano ya ndani pamoja na michuano ya kimataifa. Hivyo kulingana na mwenendo wa klabu hiyo ya Yanga kwa sasa hivi inaonekana Yanga hawajaridhishwa nayo. Hivyo wamefanya maamuzi mazito kutoka ndani ya klabu hiyo ya Yanga, na panga zito limepitishwa ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Ni wakina nani hao ambao wameweza kupitishiwa panga hilo zito kutokea kwenye klabu ya Yanga, na taarifa gani ambao klabu ya Yanga wameweza kuitoa juu ya mwenendo mzima ama mustakabali mzima wa timu yao hiyo hapo. Sasa undani wa taarifa hizi zote utazipata hapa hapa kwenye chaneli yetu ya Bongo Vibe TV. Nikusi na nikukumbushe mwana michezo wangu, kama wewe hii ndiyo mara yako ya kwanza unajiunga nasi alafu bado hauja subscribe chaneli yetu, basi nikwambie kiukweli wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Na ili basi usiendelee kupitwa na taarifa zetu zote mpya za kimichezo, cha kufanya sasa hivi swala ni moja tu, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha kufanya jambo la muhimu kwa kutani on notification ili uweze kupata update zote mpya za kimichezo ambazo sisi tunakusogezea moja kwa moja kupitia Bongo Vibe TV. Habari utazipata hapa na zitakujia moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Kama tayari umekwisha weza kusubscribe channel yetu, basi twende tukaangazie kuhusiana na yale yote yanayozidi kuendelea ndani ya klabu ya Yanga. Unaambiwa joto linazidi kupanda huko, mambo yanazidi kuchafuka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kufuatia mwenendo mzima wa klabu hiyo ambayo inashindwa kuonyesha performance ya hali ya juu wanapokuwa uwanjani. Hivyo uongozi wa klabu ya Yanga umeamua ufanye maamuzi magumu ya kuweza kupitisha panga zito ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Na miongoni mwa maeneo ambayo panga hilo imeweza kupita ni katika eneo zima la safu ya benchi la ufundi. Bwana, taarifa zinasema ya kwamba klabu ya Yanga wamekwisha weza kutemana na aliyekuwa kocha wao mkuu wa timu hiyo, hapa namzungumzia bwana Romain Folz, kwa makubaliano ya pande zote mbili, na mkataba tayari umekwisha weza kuvunjwa, na mpaka sasa hivi kocha huyo wa klabu ya Yanga tayari amekwisha weza kuondoka nchini, yani hayupo kabisa nchini Tanzania, ameenda pale Afrika Kusini mahali ambapo familia yake ipo hapo, yeye pamoja na msaidizi wake, na ameondoka akiwa na mabegi yake yote, kwa maana ya kwamba kwa tafsiri nyepesi ama tafsiri nyingine naweza kusema ya kwamba kocha huyo huenda asirejee tena hapa nchini kwa ajili ya kuendeleza projekti yake ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Na swala hili lote linachangiwa na ile sare ambayo kocha huyu Romain Folz raia wa Ufaransa aliweza kuipata dhidi ya timu ya Mbeya City pale kwenye dimba la Sokoine. Licha ya kocha huyo kujaribu kujitetea na kuelewesha umma na wananchi ama mashabiki wa klabu hiyo ya Yanga, lakini inaonekana uongozi wa klabu ya Yanga wenyewe swala hili walikuwa wanaliangalia kiundani zaidi. Mwenendo wa timu yao wameshindwa kuuelewa chini ya kocha Romain Folz mpaka kufikia hatua ya kuamua kutemana na Mfaransa huyo kwa makubaliano ya pande zote mbili. Kama nilivyokuambia kwamba kocha huyo tayari amekwisha weza ondoka nchini na hayupo kabisa. Kwa hiyo klabu ya Yanga katika kipindi hiki cha likizo kipo mbioni kuweza kutafuta mbadala wa kocha huyo ambaye amekwisha weza kumalizana na kikosi hiko ama na timu hiyo ya Yanga Sports Club. Kwa kipindi hiki klabu ya Yanga inatafuta kocha ambaye atakuja kuongeza nguvu ama kuchukua mikoba ya kocha Romain Folz. Na miongoni mwa majina ambayo yanatajwa sana, huenda miongoni mwao atakuja kuchukua nafasi ya kocha Romain Folz. Hapa kuna jina la Nabi, lakini pia kuna jina la aliyekuwa kocha wa timu hii ya Yanga, namzungumzia bwana Said Ramovic ambaye aliweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu Ya Yanga na kuweza kutimukia pale CR Belouizdad. Sead Ramovic alikuwa na performance ya hali ya juu, lakini alisaidia kwa kiasi kikubwa klabu ya Yanga kwa kuweza kuibuka na ushindi katika michezo mbalimbali pindi alipokuwa anakiongoza kikosi hiko cha wananchi. Inaonekana Engineer Hersi Said ni muumini mzuri wa mfumo ambao kocha Sead Ramovic amekuwa akiitumikia, amekuwa akiuonyesha ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Na miongoni mwa sifa ambazo Sead Ramovic anazo katika namna ya ufundishaji wake ni soka ama mpira ambao wa kasi, mpira uliochangamka, kukabia juu, lakini pia kushambulia kwa kasi. Hivyo klabu ya Yanga chini ya rais wake Engineer Hersi Said wanafikiria namna ya kuweza kumrejesha tena kocha huyo Sead Ramovic ili aweze kurejea ndani ya timu hiyo ya wananchi. Kwa hiyo huenda tukashuhudia klabu ya Yanga wakamshusha tena Sead Ramovic, mzee wa gusa achia twende kwao, tuje kuweza kuendelea kushuhudia burudani kutoka kwa timu ya Yanga Sports Club. Lakini pia wachambuzi mbalimbali wamejaribu kutolea ama kutoa mitazamo yao juu ya hiki ambacho nimekusogezea sasa hivi. Ameandika Hans Rafael kutoka Crown FM kupitia mtandao wake wa kijamii ama ukurasa wake wa kijamii pale Instagram, ameandika ya kwamba Yanga wanafikiria kumrejesha kocha Sead Ramovic kuwa mbadala wa Romain Folz. Mpango huo utakamilika endapo Sead Ramovic atafukuzwa pale CR Belouizdad. Rais wa klabu ya Yanga ni shabiki mkubwa wa Sead Ramovic. Inaonekana klabu ya Yanga sasa hivi kwa hiki ambacho amekiandika Hans Rafael kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, inaonekana klabu ya Yanga wanafuatilia kiundani zaidi uwezekano wa kumpata kocha huyu Sead Ramovic kutokea pale kwenye klabu ya CR Belouizdad ambapo anaendelea kuifundisha, na targeti zao endapo tu klabu hiyo itachukua maamuzi ya kumfuta kazi kocha huyo, basi wao waweze kuja kumfata ama kulamba karata dume kwa kumrejesha tena kocha huyo Sead Ramovic ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga wanapambana kuhakikisha kikosi chao kinapata kocha kwa haraka katika kipindi hiki cha likizo ya kalenda ya FIFA ambapo timu mbalimbali zinakuwa mapumzikoni kwa kupisha kalenda ya FIFA kwa ajili tu ya michezo ya kimataifa. Hivyo Yanga anataka hakikisha wanaitumia vyema nafasi hii ili kuhakikisha kocha angalau anakuja kukaa na timu ndani ya kipindi hiki ili aweze kuingiza mifumo yake na falsafa zake ndani ya timu. Mimi nilikuwa nakusogezea hayo mwana michezo wangu. Njoo tuambie kupitia sehemu hiyo ya comment maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho nimekusogezea sasa hivi. Na kama una kingine cha kuniambia wewe, dondosha comment yako hapo, tutanaye kupitia hapo. Bila kusahau kulike, kushare, na jambo la muhimu kuliko yote cha kufanya sasa hivi mwana michezo wangu, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, ili uendelee kupata update zote mpya za kimichezo ambazo sisi tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV.